Kuwaambia vijana ambao wanakuja chuoni sasa mwaka wa kwanza, kitu kizuri cha kuzingatia ni time management. Huu ni mpangilio wako mzuri wa ratiba yako ya maisha ya chuoni. Ukifika chuoni ni unaingia katika system mbili tofauti. Ulipotoka advance, ulipotoka form 4 ni tofauti unapokuja chuoni. Chuoni na muda mrefu sana kuwa free. Sasa usipo manage muda wako vizuri, basi itakuathiri kabisa katika maisha yako ya kitaaluma, kwa sababu unapata fungu kubwa la fedha kwa muda mrefu wa maisha au muda mrefu wa masomo yako. Sasa changamoto inakuja ni jinsi gani unaweza kupangilia hizo fedha. Habari, mimi naitwa Abdul Shaban, natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nasomea kozi ya Bachelor's of Commerce in Banking and Financial Services nikiwa mwaka wa tatu, mwaka wangu wa mwisho. Niko chuo cha Dar es Salaam kwa miaka 3 sasa hivi, na kabla ya hapo nimetokea diploma chuo cha DIT nikiwa nimesomea Biomedical Engineering, na jambo kubwa nitamani kushare na wanafunzi wenzangu ambao watakuwa kuja maisha ya chuoni kwamba kuna kitu kizuri sana cha kukipata kama career guidance au career counseling. Hili ni topic nzuri sana kama vijana inabidi tuipate, lakini pia mimi kwangu nilipata changamoto sana kuipata hii information. Nilijiunga kutoka form 4 kuja diploma course ya engineering bila kupata guidance nzuri ya kuona kwa jinsi gani naweza nikapata course nzuri ambayo inaweza kanifaa na kitu ambacho mwenyewe napenda kusomea. Sasa kwa bahati mbaya nimefika chuo pale nimemaliza diploma, sasa inabidi niendelee programu yangu ya degree. Kwa bahati mbaya sasa course ninayotamani kuisomea ikashindikana kwa sababu sikusomea masuala yale kipindi cha diploma. Kwa hiyo ikanibidi nisome masuala ya banking and finance. Of course sasa hivi nimegrow interest na nimetokea kuipenda, lakini natamani kitu kama kijana kupata career guidance akiwa udogoni. Maisha ya chuoni yanaanzia form 4 au huko level kote. Ni maisha ambayo inabidi ujue jinsi gani unataka kusoma ili ujue masomo gani utachukua. Kama unataka kuwa engineer, maana inabidi usome masuala ya science. Unataka kuwa mfanyabiashara au unataka kuwa mhasibu, usome masuala ya biashara, au unataka kuwa mwandishi wa habari, inabidi usome masuala ya sanaa. Kwa hiyo yote yanaanzia form 4 na kuendelea kwa maisha ya mbele. Lakini pia ukija huku chuoni kuna watu wanaitwa academic advisors. Hawa ni walimu ambao wanasainiwa wanafunzi kwa lengo la kumuongoza mwanafunzi academically. Hii ni jambo zuri pia in terms of career, kwa sababu vyuoni kuna masomo mbalimbali ambayo mwanafunzi anaweza kufanya option. Sasa hapo ni jambo muhimu sana ili kujua anataka kuwa nani mbeleni, akapata guidance kwa hawa academic advisors ambao ni walimu ambao wabobezi katika hayo masomo na kujua kwamba somo gani la kuchukua huyu kijana na aweze kufanya katika kufikia malengo yake. Ninatamani vijana wanafunzi ambao wakiwa katika shule za sekondari hasa form 3 na form 4, hapo ndo wanapochagua combination, lakini pia hapo ndo wakimaliza form 4 wanachagua kama wanataka kwenda chuoni au kwenda advance. Ni jambo muhimu sana wakipata career guidance au ushauri wa kitaaluma wakiwa huko shuleni. Lengo ajue kwamba akichagua kitu fulani implication yake itakuwa nini mbeleni, kwa sababu hivi vitu ni series of activities. Yaani ukipata elimu ya nzuri huku form 4 utakuwa na elimu nzuri, lakini pia utachukua na njia rahisi kabisa kufikia malengo yako. Ila ukiwa ukikosa hii elimu ukiwa huku form 4, basi utakuwa inaharibika njia, kwa sababu mbeleni kutakuwa na implication kutokana na background yako kutokuwa nzuri. Kwa hiyo natamani sana vijana wapate elimu wakiwa huku shule za sekondari, lengo waweze kufikia malengo yao katika umri wao mdogo, lakini pia kwa njia sahihi. Kitu kingine nitamani kuwaambia vijana ambao wanakuja chuoni sasa mwaka wa kwanza, kitu kizuri cha kuzingatia ni time management. Huu ni mpangilio wako mzuri wa ratiba yako ya maisha ya chuoni. Ukifika chuoni ni unaingia katika system mbili tofauti. Ulipotoka advance, ulipotoka form 4 ni tofauti unapokuja chuoni. Chuoni na muda mrefu sana kuwa free. Sasa usipo manage muda wako vizuri, basi itakuathiri kabisa katika maisha yako ya kitaaluma. Hii inaweza kufanya vipi? Kwanza, kila siku asubuhi lazima upange ratiba yako, ujue unafanya nini kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kuna vipindi inabidi uhudhurie, lakini kuna muda mwingi utakuwa free. Panga ratiba zako mbalimbali, hasa za kimasomo. Fanya discussion mbalimbali katika huo muda kutumia lengo kujua wewe itakufikia vipi katika masomo yako ya kitaaluma. Hilo jambo mzuri sana. Usipofanya upangiliaji mzuri wa kitaaluma, inaonekana utakuja kupata ratiba nyingi sana za kwenda labda kwenda na marafiki, kwenda sehemu fulani au kutokuhudhuria vipindi kwa sababu huna mpangilio mzuri wa ratiba yako. Kwa hiyo ukifanya vizuri kwenye kupangilia ratiba, basi itakufanya wewe uta attend classes kwa wakati kabisa, lakini pia uta attend masomo yako vizuri kabisa, lakini pia discussion mbalimbali ambazo zitakazoweza kusaidia katika masomo yako ya kitaaluma utaweza kuyafikia. Mimi nilivyokuwa mwaka wa kwanza nilipata changamoto kubwa sana katika kupangilia muda wangu. Na hata ukiangalia rekodi zangu za kitaaluma zilishuka sana mwaka wa kwanza kuliko mwaka wa pili. Hii ni sababu ni moja tu, sikupangilia ratiba zangu vizuri. Kuna muda ilibidi niwepo darasani lakini sikuwepo kwa sababu labda nimeenda sehemu fulani au nimeenda sehemu fulani au nimemiss kipindi fulani. Na yote hii kwa sababu sikujua muda gani niwepo darasani, muda gani niwepo kwenye discussion na muda gani wangu mimi wa kupumzika. Kwa nilipofika mwaka wa pili nikagundua, lakini pia nikaona ni jambo muhimu sana kupanga ratiba zangu.
Hapo ndo nikaanza kupanga ratiba zangu, na ukiangalia mwaka wa pili matokeo yangu yamepanda kwa asilimia kubwa sana kuliko mwaka wa kwanza. Hii ni kwa sababu ya nimepangilia ratiba yangu kujua na asubuhi nikiamka nafanya nini na siache kipindi hata kimoja, kwa sababu chuoni ukifika unakuwa na uhuru zaidi, kila kitu unajipangia mwenyewe. Lakini huo uhuru una faida na hasara. Hasara kubwa inapokuwa unapojisahau kutumia uhuru wako vizuri, hiyo inakufanya mpaka unakushuka kitaaluma. Ila ukipangilia vizuri, hasa time management, basi utafanya matokeo yako yafike mazuri kabisa. Yeah. Hivyo basi, nashauri mwanafunzi ukifika tu mwaka wa kwanza, jifunze somo kubwa ambalo hutalikuta darasani la kupangia ratiba zako, time management. Ni kitu muhimu sana ambacho kitakusaidia katika maisha yako yote, aidha miaka 3 au miaka 4 utakao kuwa chuoni. Ukijifunza time management itakusaidia kuhakikisha unafikia marks zako unazotamani kufikia, lakini pia unafaulu vizuri kabisa katika masomo yako, lakini pia unakuwa mwanafunzi productive katika masuala mbalimbali ya kitaaluma, lakini pia ya kijamii. Kitu kingine natamani kuwaambia vijana wanaokuja chuoni hasa mwaka wa kwanza ni uchaguzi wa marafiki. Chuo ni kina idadi kubwa sana ya wanafunzi na wanatoka katika jamii mbalimbali na background mbalimbali. Uchaguzi wa marafiki unapofika tu siku ya kwanza orientation itakusaidia zaidi kabisa mpaka kufikia degree yako kumaliza. Nina mfano mzuri wa rafiki zangu ambao walikuwa wazuri sana walipotoka form 5 na form 6, wengine walitoka form 4, lakini changamoto ilikuja walipofika chuoni wakachagua marafiki ambao si sahihi, ikatokea wao kufeli, wanapata marks ndogo zaidi kuliko hata zile walizokuwa wanapata walipokuwa shule sekondari. Kwa hiyo ukija chuoni ni jambo zuri kabisa kujua marafiki zako na ile cycle yako inayokuzunguka. Hiyo itakusaidia kwa sababu ndo hao hao watakuja kusoma nao na ndo hao watakusaidia pale ambapo utakwama in terms of kijamii, lakini pia kiuchumi, lakini pia hata kitaaluma. Marafiki ukichagua ambao si wazuri watakufanya kutofikia malengo yako, sasa wajibu wako uliokuleta chuoni. Watakufanya usihudhurie vipindi, usihudhurie mitihani, lakini pia kwa muda mwingine hata wanakufanya kabisa usiweze kusoma, kwa sababu muda labda ya kipindi watakwambia twende sehemu fulani, au muda wa kipindi watakwambia twende club. Hilo ni jambo ambalo ni si zuri kabisa, kwa sababu itakufanya muda huu ambao unabidi uwepo darasani au usome, unaenda kufanya activity nyingine ambazo sio productive kwenye masuala yako ya kitaaluma. Jambo lingine natamani kuwaambia vijana wenzangu ambao wanakuja chuoni ni kushiriki katika hizi shughuli ambazo nje na mitaala ya masomo darasani. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa extracurricular activities. Ukija chuoni kuna association mbalimbali, kuna NGOs mbalimbali ambazo zinafanya activity mbalimbali katika kufikia vijana, lakini pia kukujengea wewe uwezo. Ujuzi utakaopata pale, hasa ujuzi wa karne ya 21, ni mzuri kabisa kuliko ule ujuzi ambao utakaoenda kwenye kazi, kwa sababu unajifunza ukiwa katika umri wako mdogo kabisa. Soko la ajira ni gumu unapotoka chuoni kabisa, kwa sababu tunakuwa wanafunzi ni wengi na soko lote haliwezi kuhimili vijana wote wanataka kumaliza hiyo kozi ambayo unasomea wewe. Kwa hiyo ukiwa na ujuzi ambao ni extra, unafanya wewe uonekane unique, ambao utakusaidia kabisa katika kufikia malengo yako, lakini pia kupata ajira unapokuja katika soko la ajira. Hii association ni zina act kama bridge, kama daraja kati ya mwanafunzi lakini pia katika soko la ajira, lakini pia ni kwa ajili. Watakujengea kwa sababu kuna ujuzi ambao unahitajika kwa muda huo sokoni na labda kwenye mitaala shuleni haipatikani. Kwa hiyo ukipitia hizi association utaweza kuconnect na watu waliokuwepo kabisa katika soko la ajira au watu walioajiriwa. Hii itakusaidia moja, kujengea uwezo, lakini pia kukufanya wewe uwe competent ili kuweza kupata ajira. Usipoweza kuconnect kwa muda huo au kwa muda ambao uko chuoni, basi ukifika ukimaliza tu chuoni kwenda kwenye soko la ajira, huenda ukapitwa na vitu ambavyo ulipaswa kufahamu kipindi uko chuoni na wenzako unakuta wameshafahamu, basi itakufanya wewe kutokuwa competent kama wenzako ambao waliweza kufikia katika hizo associations. Kitu ambacho natamani vijana wenzangu ambao wanakuja mwaka kwanza kufahamu kingine ni matumizi mazuri ya fedha. Ukija chuoni, aidha unasomeshwa na serikali kupitia bodi ya mikopo, au unasomeshwa na serikali kupitia miradi mbalimbali, au unasomeshwa na kampuni au taasisi mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine ameweza kusponsor masomo yako. Hiki ni kiasi kubwa cha pesa ambacho unakipata kuliko katika maisha yako ambayo kutoka form 4 au form 5 au form 6, kwa sababu unapata fungu kubwa la fedha kwa muda mrefu wa maisha au muda mrefu wa masomo yako. Sasa changamoto inakuja ni jinsi gani unaweza kupangilia hizo fedha. Kuna msemo unasema chuo ni bata, na huu msemo una reflect kabisa katika maisha ya chuoni. Chuoni kuna starehe mbalimbali ambazo zipo, na ukifikiria una pesa mfukoni, basi unaweza kutumia bila kuangalia maisha yako ya mbeleni. Changamoto inakuja pale semester inakaribia kuisha na huna fedha. Mimi ishawahi kunitokea nilipokuwa mwaka wa kwanza. Niliweza kupata fedha baadhi ya fedha, lakini changamoto ilikuja jinsi gani nipangilie hizi fedha. Nikaanza kutumia fedha kwa kiasi kikubwa sana. Ilipofika mwishoni sina fedha na inabidi niwakope wenzangu, nyumbani inabidi niombe pesa. Ikawa ni changamoto kubwa sana katika kupangilia. Nilipofika mwaka wa pili nikajifunza kumbe inabidi nipangilie vizuri jinsi ya kuspend pesa zangu. Moja, niepuke zile expenses ambazo hazina ulazima Mfano labda kununua nguo kali nyingi sana au kununua simu za bei ghali sana, wakati unaweza kupata smartphone nzuri ambayo inaweza kukutosheleza katika maisha yako ya chuoni. Lakini pia jambo lingine, sisi tukitoka mwaka kwanza kwenda mwaka pili tunakimbia sana kwenda kupanga maisha mtaani. Ni kitu kizuri, lakini changamoto inakuja, unafikia labda semester ya kwanza ya pili zile pesa zinakata, alafu inabidi ujigharamikie maisha mbalimbali. Lakini kumbe chuo kuna facility labda za hostel. Kwa mimi natamani, mimi mpaka ninapozungumza ninakaa hostel na ninajivunia hilo kwa sababu naweza kusave pesa zangu kwa muda huo huo naweza kufanya mambo yangu ambayo ni productive, naweza kuniingizia pesa zangu zingine kabisa. Kwa hiyo natamani sana vijana wenzangu wajue kwamba kuna umuhimu mkubwa sana ukiweza kutunza fedha zako, lakini pia kupangilia jinsi gani unazotumia. Zile fedha zinakuja kuisha kwa muda mfupi sana.